Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Napesi Nzambe merci. Nzambe akelaki biloko nyonso na mokili mobimba. Nzambe akelaki mapata, Nzambe akelaki mabele tozonyata. Alhamdulillah, biso baso mibali na basi tuza awa na lisanga po tosenga Nzambe apesa biloko tolingi. Bandeko ba bolingo na kati ya Islam, tosengi kimia mwa Nzambe ekita likolo ya Prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isuka epai na ye te, ikende epai ya bato na ndako na ye na baswahaba na bamuzilima banso mokili mobimba kina mokolo yosuka. Nzambe andimela biso mabondeli. Toloba inshallah. Toloba lisusu inshallah.
Inshallah.
Toloba ya suka inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah. Napesi Nzambe merci. Nzambe ya bomengo, Nzambe ya bozwi. Nzambe apesaka bato biloko ya kitoko na biloko ya bien. Nzambe akelaki bato nyonso. Nzambe akelaki banzete na biloko kilikili. Mokili mobimba etondi nde bikelamu ya Nzambe. Nzambe apesaki bato bamosusu liboma, bamosusu bazalaka na mayele na mito na bango. Ntango moto azopambolama, moto na ye okomi moto akomi nde kizengi, mosusu mayele ebele. Ntango azotambola na mayele eza kaka na moto na ye, azokoma nde sembesembe. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mingi sana. Kwanza niseme pardon, pengine kwenye Swahili tutakuwa tunapata difficulté ya kusikia mingi, Français, Lingala, Kongo na Swahili itakuwa ndani. Sema inshallah. Malheureusement, kitu ya lazima sie wote tuko hapa tusikilizane mzuri, tuwe na santé ya bien, kila mtu akamate chenye alikuwa kupata mwi kiwanja. Sema inshallah.
Allah.
Unaona Mwenyezi Mungu saa aliumba hii dunia akatia vitu vyote ndani ya dunia. Sasa dunia iko pale, iko na wanyama tu na mandege na nini, mtu hakukua. Ndio Mwenyezi Mungu anaumba mtu wa kwanza, ndio baba yetu Adamu. Adamu anaikala pale, yuko yeye, hana mtu mwenye anafanana naye. Nzambe amonaki akela nde mwasi, nde alongolaki mokuwa moko na kati ya mikuwa ya mobali, ake kusala mwasi, nde tokomi mwasi na mobali. Mwenyezi Mungu analaza Adamu usingizi mwana ya nguvu sana, pongi ya makasi ya kusakana te. Anatengeneza mwanamke kupitia mfupa ya Adamu. Mwanaume aliumbwa mbele kwanza, mwanamke anaumbwa kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume hakuumbwa juu ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Kama hakuna mwanamke, dunia haitakuwa. Kama hakuna mwanamke, watu hawataenda kufanya starehe. Kama hakuna mwanamke, watu hawatatafuta pesa ya nini? Kama hakuna mwanamke.
Hospitali haitajengwa tena kumtibu na wanaume tunajitibia wenyewe ndani. Kama hakuna mwanamke hata magari hautanunua ya kazi gani unapanda na nani? Mtu ananunua motokari ya bien, anaikala huku kugoshi, kudroite, mwanamke anakaa kugoshi. Sasa mwanaume anaendesha gari, akipiga jicho lake moja, anatazama kamili kule pembeni, maisha yanaenda bien. Hata hii manguo tuko tunavala tupendeze, tuko tunavala juu katoka kutana na mama kule kwa barabara akikosa kale kakijana na mama mzuri sana. Lakini kama hakuna mwanamke, hata serikali isingekuwa. Itamchunga naye. Bitumba uzomona na mkiliza kona bana basi. Naomba batu yote leo tuko tunafanya publicite na tunafanya sensibiliser juu ya umma ya Mwenyezi Mungu. Watu watulie wakuwe na afya, sema inshallah.
Inshallah.
Watu wakuwe na maisha nzuri, sema tena inshallah.
Inshallah.
Kama hautakuwa na maisha mazuri, unaweza Mungu badala ya kupeleka peponi akakupeleka motoni, kwa sababu utamkufuru Mwenyezi Mungu. Kama shida inazidi, problemu inazidi, tabu inakuwa ni tabu, kula yako ni tabu, kuvaa yako ni tabu, kusomesha watoto tabu, kila kitu ni tabu. Utamwambia Mwenyezi Mungu, unileta dunia kufanya nini? Unapata dhambi ile. Sasa mkutano hii inaletwa hapa kwa ajili ya kutazama ile maneno yote mbili. Sema inshallah.
Allah.
Tutafute namna ya kutengeneza mioyo yetu isimame sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, lakini kisha kutengeneza ile mawaidha na mioyo kusimama mbele ya Mungu. Bado wanagonjwa, bado wanaogeka, bado wana afya, bado wana pesa, biashara haiendeki mzuri, ndio tunaitengeneza na ile bado wapate pesa. Huko bado wako wanaambia watoe 10,000, 20,000 ngapi? Sio kwamba wote wanagoma kutoa, hawagomi kutoa. Mtu uko naangalia 10,000 njoo hii niko nayo sasa, mkono wangu wa kulia nikaitosha watoto kesho hawataenda shule, si ndio hivyo wandugu? Nikatoa hii kesho masomo watoto hawatakwenda, nikatoa hii leo, sijaanza mboga kula wala mtano wala sombe wala nini. Sasa leo nikatoa hii nikawapatia wale watoto wale watu ya Mungu, mie nitakula kitu gani? Ile ni kwa sababu bado wako na maisha ngumu, bado wako na problem. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu, sie wote kwa pamoja tupate pesa ya kuhudumia watoto wetu. Semeni inshallah. Mimi natoka Kongo bado, tutasameheana kidogo. Kongo na Tanzania nchi mbili rafiki, lakini tuko tofauti sana. Mwewe wa Tanzania muko na serikali yenyewe inasikia watu, sie kule tunazaliwa mvita, tunaishi mwarisasi, tunaishi mtu anaishi kwa mbio. Ukafika hapa Tanzania unaona kama vile ndio unafika peponi, yani ndio kiama ishafika hapa, ndio tuko pepo. Hii niko nawaambia kila siku, kama mnalala usiku, unalala usingizi, KABLA YA KULALA mwambie Mwenyezi Mungu, naomba amani idumu ili tuendelee kuishi vyema. Sema inshallah. Hata kama utaona kuko hali ngumu ya kwenda inapanda, lakini hakuna vita, mshukuru sana Mungu. Muulize ndugu yangu Sharifu Firdaus, na hapa muda sio mrefu mtakuwa hamtamuona. Nitaani safari ya mimi kuja ni ya kumfuata yeye kwenda yeye Kongo. Ndio niko na najaribu kumkonseye, kubembeleza bembeleza, juu tulishakwenda Kongo fasi moja akapata problem. Sasa anasema tunarudi kule kule au anaambia twende kule tuende fasi nyingine. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tanzania muko na bahati ya kuwa na watoto wengi wenye Mungu anawabariki, wanapata kujua dini ya Kiislamu, wanasoma dini ya Kiislamu. Angalia kama mtoto yo mtoto wa kwanza, Mtanzania wa kwanza, kama Kukosea story yangu kama si wa pili wa kwanza kukumbatiana na rais wa Kongo. Yeye bwana, mimi nilikuwa yangu kafiri zamani, tena sio kafiri mdogo mdogo, kafiri kabambi ya kafiri, ilikuwa ndio Mazembe, kafiri mkubwa Mazembe. Sasa Mwenyezi Mungu anajalia mimi kuwa Muislamu, na Uislamu, Allahu Akbar, Uislamu naupata kwa neema ya nani? Mimi nilikuwa mtume na nabii, nilikuwa na maswahaba 17, lakini leo natembea mimi peke yangu. Tuna Sheikh Abdul Aziz na mdogo wangu Sheikh Sharif na ndugu yangu Sheikh Kirowote. Tuko watoto mingi sana. Baba yetu anaoa sana mwanamke. Baba yetu haendagi mkanisa wala msikiti, yeye iko. Sio watoto ndio wengine walikuwa makanisa, mwanamke baba anatuzaa sisi watoto 85. Unafurahi ile takbir.
Allahu Akbar.
Watoto 85, Muislamu ndio mimi peke yangu.
Allahu Akbar.
Na mie Mungu ananipa watoto hapa, niko na watoto 22. Na ninaacha tena kule Kinshasa, mke yangu yuko na mimba ina watoto wawili tumboni. Kabla ya Ramadhani hapa anaweza kazaa watoto wawili, watakuwa 24.
Allahumma salli
Na yeye nataka nikwambie kabla sijasema kitu yenyewe nileta hapa. Hakuna raha kudunia kama kuzaa. Ukawa na watoto wa mingi, ukafika pale wengine unawasahau. Unamwambia mke wako, huyu mtoto wa nani? Sasa huyu si yule wa tano. Watoto wakiwa mingi ni furaha. Unaweza ukatengeneza darasa la kwako kwa kusomesha watoto, tu mwalimu anasomesha. Kuzaa ni raha. Mimi niko hapa sana, nataka kutoka Kinshasa, sasa nitumie tiketi ya ndege. Ya tiketi ya ndege ya Kenya Airways. Kutoka Kinshasa mpaka hapa ni dola 550, milioni 1,300,000. Anatuma. Lakini sawa watoto wanaona niko mwenye pilika pilika ya safari. Bado na papa zote ndio wapi? Na mimi zote ni Tanzania. Niko na watoto wangu wengine wako France, wengine wako Belgique, wengine wako Swiss, wengine wako wapi, wengine wako Sweden. Njoo nakaa tu siku moja, unaona kama watoto mingi. Wewe baba unakuwa tajiri. Na kawaida njaa ikinikamata nakamata telefoni. Namwambia mke wangu leo hatuna pesa, hatuna pesa, ngoja nivuruge watoto. Naanza mmoja huko Canada. Papa papa, wewe. Baba yako sina mafuta, tuma hela. Uru, Western Union. Dola 200. Akamata mwingine. Haya wewe. Mpaka inafika saa 8 niko na dola 1000 wanatuma watoto. Namwambia mke wangu tupande darasa twende kusoma, tunakuwa matajiri. Zaa, hata kuua watoto ndani ya tumbo. Uko na meza madonge kila siku. Unapata dhambi. Kama dhambi yako imekuwa kidonge, wewe ungekuja. Zaa. Atakuwa Mwenyezi Mungu kisha waleta duniani. Aliye Mwenyezi Mungu ndiye aliletea tumboni, yeye atabazana na yeye atabalisha na kubalisha kila kitu. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini tuzae watoto wenyewe wako sawa sawa. Watoto ya halali. Unaoa mke ili Ramadhani kunakuya, unapata mke, mwana jana, hapana kwenda mvichochoro tena. Unaoa mke, mnafanya mariage ya bien, sasa mnaingia mnapata watoto. Mnaingia na bismillah, mnazaa mtoto wa bien. Tunataka tumwambie Mwenyezi Mungu mashida yetu yote akaitatue. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nani amekuja hapa anataka kurudi leo na matatizo yake nyumbani? Anyoshe mkono yake juu. Aliyekuja anasema leo mizigo yangu yote nataka nitoe hapa, mkono yake juu.